Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashraf khalqillahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na jamaa zake na wote waliotangulia katika njia iliyokuwa ya haki. Ndugu zangu, tunaendelea na maudhui yetu ya kila siku ya Ijumaa. Kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha tumeweza kuchukua maudhui mbalimbali za kuhusiana na mazingatio ya Qur'an al-Karim, na tumeweza kuangalia lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kutuletea kitabu chake kitukufu na jinsi gani ambavyo tutakana tukifanyia kazi kitabu hicho ili kufikia yale makusudio anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukafikia kuongelea vitu ambavyo vinazuilia kuweza kuifanyia kazi Qur'ani, vitu ambavyo vinamzuilia mtu Qur'ani isiweze kuingia katika mwili wake, Qur'ani isiweze kuingia katika maisha yake. Tumeongelea aina za viburi, na kama nakumbuka tulisoma aya katika Surat Al-A'raf aya 146. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Allah anasema nitaondoa aya zangu, nitaondoa alama zangu kwa wale ambao wanafanya kibri katika ardhi bila ya haki. Kwa maana wale ambao wanafanya kiburi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataondoa ishara zake na ataondoa aya zake kwao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, wakiona ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaziamini. Akaendelea mpaka Mwenyezi Mungu mwisho kabisa akasema, dhalika biannahum, wamekuwa hivyo kwa sababu hao kadhabu biayatina, wamezipinga aya zetu, wamezipinga ishara zetu, wakanu anha ghafilin, na wamekuwa ni wenye kughafilika na ishara hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ishara nyingi sana, ametuletea alamati nyingi sana za kuonyesha utukufu wake, lakini kutokana na kiburi tulicho nacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzuilia tusiweze kuyaona hayo na kuyafanyia kazi na kuyaingiza katika maisha yetu. Leo tutaendelea na aina ya kiburi, kiburi ambacho kinapelekea kupata ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumzuilia mja kuweza kuifanyia kazi Qur'ani. Kiburi cha leo tunachoongelea atakabburu bima namliku, mtu kuwa na kiburi kutokana na vitu anavyovimiliki, min mali wa iyali, kutokana na mali na kutokana na familia alionayo na watu wanaomzunguka. Kutokana na aina ya za viburi mbalimbali kama tulivyoona, kuna kiburi cha umji, kwamba mtu apata kiburi kwa sababu yeye kazaliwa sehemu fulani, anapata kiburi kwa sababu yeye ni kabila fulani, ametoka mji fulani. Yote tumeona haya. Sasa leo tuangalie kiburi kutokana na vitu anavyomiliki. Katika Suratul Kahf Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kisa cha mtu aliyokuwa na mabustani mawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamneemesha katika mabustani hayo, kukawa na miti ya kila aina, kuna matunda ya kila aina, tena yana kila mwaka yanazaa na kuleta faida, kuna mito humo ndani. Huyu bwana akajisahau na kuona kwamba mali alizonazo na nguvu aliyonayo ni kutokana na ujanja wake, mpaka akafikia hatua anawatambia watu kwamba hizo mali alizonazo hata iweje haziwezi Zikaisha, haziwezi zikaondoka. Na kuna kipengele bwana huyu alikuwa akimwambia mwenzake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelezea, tutachukua aya moja kwa sababu kisa ni kirefu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelezea akisema, wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Anamwambia wa kana lahu thamarun, na alikuwa na matunda kwenye bustani yake na miti ya aina mbalimbali. Faqala li sahibihi, akasema kumwambia jamaa yake, kumwambia rafiki yake, wa huwa yuhawiru, hali ya kuwa anafanya naye mzozo, wanabishana, wanaongea. Ana aktharu minka malan, mimi nina mali nyingi zaidi kuliko wewe. Wa a'azzu nafara, nina nguvu ya watu. Yani anajidai kutokana na mali aliyonayo, anajidai kutokana na nguvu ya watu waliomzunguruka, mpaka inafikia hatua anakufuru kunako neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wa aina hii wanaingia katika kauli ya Mwenyezi Mungu katika Surat Al-A'raf, asrif an ayatiya alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nitaondoa ishara zangu kwa wale wanaofanya kiburi juu ya ardhi bila ya haki. Haina haja ya kujifaharisha kwa ulicho nacho, kwa sababu hakijaja kutokana na akili yako, hakijaja kutokana na ujanja wako, bali kimekuja ikiwa ni mtihani kwako kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu ambaye ana ugonjwa huu, kwa sababu tunaita ni ugonjwa, aina ya viburi hivi ni ugonjwa. Kila mtu ajiangalie nafsi yake na ajipime, je, mimi nimesalimika na ugonjwa huu? Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua katika nafsi yake. Walau alqa ma'adhira, yani haiwezi kutokea mtu akasema yeye hajijui yuko vipi. La, kila mtu anajijua. Kwa ukijiona wewe una kiburi hiki, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa familia ambayo ni strong na nguvu, ukajiona kwamba wewe ni mjanja na kuanza kuwatambia wengine. Kumbuka katika Surat Ar-Ra'd aya nambari 26, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye anayekunjua riziki kwa amtakaye na kukadiria. Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa usijione ulicho nacho ni ujanja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua kukunjulia riziki yake. Kwa hiyo ipokee riziki yake na usifanye kuwa ni kufuru, kufuru neema, ukakufuru kutokana na neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali hesabu kwamba ule ni mtihani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, lakini hajakupa ili ujifaharishe. Kwa hiyo mtu ambaye ana matatizo haya ya kiburi hiki akumbuke hiyo sura Suratul Ra'd aya nambari 26. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, ni Allah peke yake ndiye ambaye anayekunjua riziki kwa amtakaye na anakadiria. Ndio maana tunapishana leo, huyu ana hiki, Allah anakadiria kwamba mja wangu huyu nampa kitu fulani. Inawezekana unatamani siku moja uje kuwa milionea, uwe bilionea, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubalance, anakuweka katika makadirio yake kutokana na kile alichokupa, kwa sababu anayejua yeye mwenyewe. Allah anasema wafarihu bil hayati dunya, na watu wanafurahi kutokana na uhai na maisha ya dunia. Wama alhayatu dunya fil akhirati illa mataa, na haikuwa maisha duniani kwa akhira isipokuwa ni starehe ya muda mchache sana. Kwa hiyo tumia muda mwingi kutokana na neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuitafuta akhira yako. Usitumie muda mwingi kujilimbikizia mali zako, ukatumia muda mwingi kuwadharau wenzako kutokana na kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tujitahidi kuyafanyia kazi maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusijidanganye kwa vile tulivyo navyo, tusidanganye kwa vile vilivyotuzunguruka katika familia, katika mali, katika elimu. Vyote hivi ni mataul ghurur, ni starehe ya muda mchache yenye kudanganya, lakini mwisho wake vinapita na kuondoka. Turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanyie kazi maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuisome Qur'ani kwa kuifanyia mazingatio, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwa karibu na sisi na aweze kutufungulia mambo yetu. Inshallah, kwa siku ya leo tuishie hapa, tukijaliwa tutaendelea kuangalia aina moja moja ya kiburi kwa tutakavyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzielezea, na kuomba subscribe katika channel, chukua mawaidha haya, wape watu wengine wapate faida mbalimbali, lakini vile vile usisahau kwamba una deni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala la kufikisha kile alichokufundisha. Kwa hiyo na wewe tumia juhudi zako, tumia uwezo wako uweze kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri atakavyokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila liqa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashraf khalqillahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na jamaa zake na wote waliotangulia katika njia iliyokuwa ya haki. Ndugu zangu, tunaendelea na maudhui yetu ya kila siku ya Ijumaa. Kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tumeweza kuchukua maudhui mbalimbali za kuhusiana na mazingatio ya Qur'an al-Karim, na tumeweza kuangalia lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kutuletea kitabu chake kitukufu na jinsi gani ambavyo tutakikana tukifanyie kazi kitabu hicho ili kufikia yale makusudio anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukafikia kuongelea vitu ambavyo vinazuilia kuweza kuifanyia kazi Qur'ani, vitu ambavyo vinamzuilia mtu Qur'ani isiweze kuingia katika mwili wake, Qur'ani isiweze kuingia katika maisha yake. Tumeongelea aina za viburi, na kama nakumbuka tulisoma aya katika Surat Al-A'raf aya 146. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Allah anasema nitaondoa aya zangu, nitaondoa alama zangu kwa wale ambao wanafanya kibri katika ardhi bila ya haki. Kwa maana wale ambao wanafanya kiburi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataondoa ishara zake na ataondoa aya zake kwao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, wakiona ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaziamini. Akaendelea mpaka Mwenyezi Mungu mwisho kabisa akasema, dhalika biannahum, wamekuwa hivyo kwa sababu hao kadhabu biayatina, wamezipinga aya zetu, wamezipinga ishara zetu, wakanu anha ghafilin, na wamekuwa ni wenye kughafilika na ishara hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ishara nyingi sana, ametuletea alamati nyingi sana za kuonyesha utukufu wake, lakini kutokana na kiburi tulicho nacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzuilia tusiweze kuyaona hayo na kuyafanyia kazi, na kuyaingiza katika maisha yetu. Leo tutaendelea na aina ya kiburi, kiburi ambacho kinapelekea kupata ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumzuilia mja kuweza kuifanyia kazi Qur'ani. Kiburi cha leo tunachoongelea atakabburu bima namliku, mtu kuwa na kiburi kutokana na vitu anavyovimiliki, min malin wa iyal, kutokana na mali na kutokana na familia aliyonayo na watu wanaomzunguka. Kutokana na aina ya za viburi mbalimbali kama tulivyoona, kuna kiburi cha umji, kwamba mtu apata kiburi kwa sababu yeye kazaliwa sehemu fulani, anapata kiburi kwa sababu yeye ni kabila fulani, ametoka mji fulani. Yote tumeona haya. Sasa leo tuangalie kiburi kutokana na vitu anavyomiliki. Katika Suratul Kahf, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kisa cha mtu aliyokuwa na mabustani mawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamneemesha katika mabustani hayo, kukawa na miti ya kila aina, kuna matunda ya kila aina, tena yana kila mwaka yanazaa na kuleta faida, kuna mito humo ndani. Huyu bwana akajisahau na kuona kwamba mali alizonazo na nguvu aliyonayo ni kutokana na ujanja wake, mpaka akafikia hatua anawatambia watu kwamba hizo mali alizonazo hata iweje haziwezi zikaisha, haziwezi zikaondoka. Na kuna kipengele bwana huyu alikuwa akimwambia mwenzake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelezea, tunachukua aya moja kwa sababu kisa ni kirefu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelezea akisema, wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Anamwambia wa kana lahu thamarun, na alikuwa na matunda kwenye bustani yake na miti ya aina mbalimbali. Faqala li sahibihi, akasema kumwambia jamaa yake, kumwambia rafiki yake, wa huwa yuhawiru, hali ya kuwa anafanya naye mzozo, wanabishana, wanaongea. Ana aktharu minka malan, mimi nina mali nyingi zaidi kuliko wewe. Wa a'azzu nafara, nina nguvu ya watu. Yani anajidai kutokana na mali aliyonayo, anajidai kutokana na nguvu ya watu waliomzunguka, mpaka inafikia hatua anakufuru kunako neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wa aina hii wanaingia katika kauli ya Mwenyezi Mungu katika Surat Al-A'raf, asrif an ayatiya alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nitaondoa ishara zangu kwa wale wanaofanya kiburi juu ya ardhi bila ya haki. Haina haja ya kujifaharisha kwa ulicho nacho, kwa sababu hakijaja kutokana na akili yako, hakijaja kutokana na ujanja wako, bali kimekuja ikiwa ni mtihani kwako kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu ambaye ana ugonjwa huu, kwa sababu tunaita ni ugonjwa, aina ya viburi hivi ni ugonjwa. Kila mtu ajiangalie nafsi yake na ajipime, je, mimi nimesalimika na ugonjwa huu? Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua katika nafsi yake. Walau alqa ma'adhira, yani haiwezi kutokea mtu akasema yeye hajijui yuko vipi. La, kila mtu anajijua. Kwa ukijiona wewe una kiburi hiki, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa familia ambayo ni strong na nguvu, ukajiona kwamba wewe ni mjanja na kuanza kuwatambia wengine. Kumbuka katika Surat Ar-Ra'd aya nambari 26, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye anayekunjua riziki kwa amtakaye na kukadiria. Mwenyezi Mungu peke yake.
Kwa usijione ulicho nacho ni ujanja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua kukunjulia riziki yake. Kwa hiyo ipokee riziki yake na usifanye kuwa ni kufuru, kufuru neema, ukakufuru kutokana na neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali hesabu kwamba ule ni mtihani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, lakini hajakupa ili ujifaharishe. Kwa hiyo mtu ambaye ana matatizo haya ya kiburi hiki akumbuke hiyo sura Suratul Ra'd aya nambari 26. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ni Allah peke yake ndiye ambaye anayekunjua riziki kwa amtakaye na anakadiria. Ndio maana tunapishana leo, huyu ana hiki. Allah anakadiria kwamba mja wangu huyu nampa kitu fulani. Inawezekana unatamani siku moja uje kuwa milionea, bilionea, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubalance, anakuweka katika makadirio yake kutokana na kile alichokupa, kwa sababu anayejua yeye mwenyewe. Allah anasema wafarihu bil hayati dunya, na watu wanafurahi kutokana na uhai na maisha ya dunia. Wama alhayatu dunya fil akhirati illa mataa, na haikuwa maisha duniani kwa akhira isipokuwa ni starehe ya muda mchache sana. Kwa hiyo tumia muda mwingi kutokana na neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuitafuta akhira yako. Usitumie muda mwingi kujilimbikizia mali zako, ukatumia muda mwingi kuwadharau wenzako kutokana na kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tujitahidi kuyafanyia kazi maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusijidanganye kwa vile tulivyo navyo, tusidanganye kwa vile vilivyotuzunguruka katika familia, katika mali, katika elimu. Vyote hivi ni mataul ghurur, ni starehe ya muda mchache yenye kudanganya, lakini mwisho wake vinapita na kuondoka. Turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanyie kazi maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuisome Qur'ani kwa kuifanyia mazingatio, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwa karibu na sisi na aweze kutufungulia mambo yetu. Inshallah, kwa siku ya leo tuishie hapa, tukijaliwa tutaendelea kuangalia aina moja moja ya kiburi kwa tutakavyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzielezea. Na kuomba subscribe katika channel, chukua mawaidha haya, wape watu wengine wapate faida mbalimbali, lakini vile vile usisahau kwamba una deni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala la kufikisha kile alichokufundisha. Kwa hiyo na wewe tumia juhudi zako, tumia uwezo wako uweze kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri atakavyokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila liqa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.